Yeah, Konde Gang this time haipo. Yani haipo kabisa. Nafikiri labda Konde atajipanga tena kufungua tena kampuni, lakini sasa hivi kila mtu anajimanage mwenyewe. Yeah.
Hebu nifafanulie kwa ufupi, Konde Gang sasa hivi haipo, labda sijui na nini nini. How?
Ah, okay. Actually Konde Gang imekufa and aliwaweka kikao kwamba kama kuna mtu anataka atangazwe kama ametoka ili apate management mpya sawa, ila kama mtu anataka aendelee kutumia ile kivuli cha Konde Gang pia sawa. Kwa Ibra na Angela wakasema sisi tunaendelea kutumia hivyo kama tuko Konde Gang, yule Kili na mwenzio wakawa wametoka. Sasa within one week Angela akaanza tena kulalamika kwamba na mimi nitangaze nipate. Kwa ndo ugomvi kwa umeenda hivyo, lakini haniwezi kwa sababu sina feeling naye, yani kiukweli. Namchukulia kama nani, naweza kusema nilijichanganya tu na mikuzana.
Okay. Una regret?
Sometimes yani hatuko sawa kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sababu ya kutokuwa sawa ni nini? Yaani bado hapo hatuko sawa, lakini tatizo ni nini?
Tatizo ni yeye anataka tuwe kwenye relationship wakati mimi namchukulia kama mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nikiwa namuignore anakasirika, inakuwa hivyo ya.
Yes, bana, ni mwaka mwingine, muda mwingine tunakutana. Mimi naitwa Nick Tozi, niwashukuru au niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV. Mmetisha sana, lakini kama bado wewe ambaye hauja download app yetu ya Carrymastory kupitia Play Store, utakuwa unachelewa sana, kwa sababu kuna mastori mobu huwa tunawawekea kila siku ambayo inaitwa Leo. Huu ni mwaka mpya, mastori ni mapya, lakini pia tunawakutanisha na watu wapya, watu wale wale labda wakiwa na story nyingine na nini. Yes, iko hivyo. Bana, mimi naitwa Nick Tozi, leo nipata nafasi ya kukutana na mrembo. Kama unakumbuka last year tulipata nafasi ya kupiga naye story. Huyu ni mwanadada ambaye amezaa na Ibra, na kipindi kile ambacho tunapiga naye story alifunguka mambo mengi sana, na actually tulimuuliza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake yale na Ibra. Leo tutakuja tupige naye story, tutapata kujua kama Ibra anatoa matumizi na nini. Of course nimeona picha za mtoto. Mtoto sasa hivi amekuwa anatembea, japo kuna vitu nadhani yeye ndo ataniambia na nini, ilikuwaje, mambo yanaendaje, mishe zinaendaje mjini. Dada, habari?
Poa.
Mzima?
Yeah, niko fresh.
Unazidi kupendeza.
Asante.
Okay.
Yeah.
Baba anatoa matumizi na nini, ndio maana tunazidi kung'aa.
Akijisikia actually.
Okay.
Yeah.
Anyways, kama ulivyosema unapendeza, na ni muda mrefu since tumepiga story, ni last year mwaka jana, sikumbuki ni mwezi wangapi, na issue ilikuwa ni kuhusiana na Ibra, kuzaa na Ibra na nini, tukapiga story nyingi sana. Ningependa kujua Ibra huyu wa Konde Gang anahudumia mtoto wake, lakini pia mtoto anaendeleaje?
Mtoto actually anaendelea vizuri, ila kwenye swala la kuhudumia ni hivyo tunavutana vutana, yani akijisikia ndo huwa anahudumia. Yeah.
Na mtoto sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi anaelekea miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Hongera, mmekuza.
Asante.
Okay. Huwa anakuja kumuona ile face to face nani?
Ndugu zake ndo huwa wanamuona, lakini yeye hapana.
Okay.
Yeah.
Ndugu zake Ibra ndio huwa anakuja kumuona, yeye hapana.
Yeah, ndugu zake huwa wanakuja.
Unataka kuniambia kuwa hadi sasa hivi hajaonana naye face to face?
Yeah, mara mwisho sijui ni lini, ni muda mrefu kwa sababu mimi na yeye hatuko sawa. Yeah.
Kwa nini hamko sawa?
Hivyo child support anasumbua sana kutoa huduma za mtoto.
Okay. Ulishaenda kwenye mamlaka husika? Kwa sababu kuna sehemu huwa wamama wanaenda kuelezea matatizo yao kuhusiana na wababa kutokutoa child support kwa watoto wao.
Yeah, nilienda wakaniambia kwa this time tumpe muda, ila itakapofika muda mtoto anaanza shule, hapo sasa ndo nafikiri kesi itakuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Yeye hazungumzii chochote kuhusu mtoto wake.
Anazungumzia labda akiwa na ndugu zake, sababu ndugu zake anawasiliana nao vizuri, wanakuja kumuona mtoto, lakini yeye ndo hivyo, yani hatuko sawa kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sababu ya kutokuwa sawa ni nini? Yaani bado hapo hatuko sawa, lakini tatizo ni nini?
Tatizo ni yeye anataka tuwe kwenye relationship wakati mimi namchukulia kama mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nikiwa namuignore anakasirika, inakuwa hivyo ya.
Okay. Wewe hautaki kuwa naye kwenye mahusiano?
Yeah, sitaki.
Haoni kuwa hiyo itamsumbua mtoto na nini?
Hapana, kwa sababu mpaka sasa hivi nimetafutwa na wanawake wengi ambao wana date nao, kwa hiyo ni mtu ambaye naona sio baba bora wa kusema nikaishi naye kwa mazingira ya mtoto. Yeah.
Na kwenye swala la kutaka yeye kumuona mtoto, huo unamruhusu?
Yeah, huwa namruhusu, lakini ndo kama hivyo kwa sababu namkataa, ile anachukulia kama sasa kama hutaki kuwa kwenye mahusiano na mimi mtoto, yani ndo hiyo sababu yake kubwa kwamba kama mimi sitaki kuwa naye sasa kwa nini nimjumlishe kwenye mtoto na nini ya.
Okay. Moja ya story ambayo nimeisikia sababu ya wewe kutokuwa sawa na baba mtoto wako Ibra ni kwamba wewe unatoka na producer wake. Is it true?
Hapana, yule producer mimi ni mshikaji wangu. Yeah, ni marafiki tu.
Okay.
Yeah.
Ibra na wewe producer wanaongea?
Wanaongea, ni washikaji pia.
Okay.
Yeah. Sometimes naweza nikaenda pale tukakutana, lakini hatusalimiani. Yani tuna kibifu chetu si wenyewe.
Okay.
Yeah.
Ila Ibra anajua kama unatoka na huyo producer.
Ah, producer mimi sitoki naye, yani ni rafiki yangu, kwa siwezi nikaacha kuongea na mtu kwa sababu yake. Yani maana huyo producer mimi nimefahamiana naye before hata yeye hajuani naye. Yeah.
Okay, na zile safari zako za Dubai sijui bado unasafiri?
Yeah, bado nasafiri hata sasa hivi nafikiri mwisho wa mwezi nitaondoka pia nitaenda Dubai tena. Yeah.
Dubai kuna biashara gani?
Dubai biashara za mafuta, mimi nauza mafuta cream. Kwa hiyo naenda kufuata product kule.
Dubai.
Yeah, Dubai.
Hiyo sio sababu ambayo labda Ibra ilimfanya akaona wivu na nini na asiamini kwa huyu mtoto ni wa kwake.
Ah, hizo za hapana, kuamini alikuwa anaamini. Yaani mimi sababu kubwa ya yeye ni kukataa kuishi naye, ndio ugomvi wetu mkubwa mimi na Ibra. Kitendo cha mimi kukataa kuishi naye ndio hicho tu, hamna kingine. Yeah.
Okay, umeniambia moja sababu ya kukataa kuwa naye ni kwa sababu wanawake wengi sana wamekucheki wako naye kimahusiano na nini. Nyingine labda unahisi hana fedha na nini za kukuhudumia, kugharamia.
Sijui, lakini wanawake wanaonicheki, hata juzi nilivyokuwa nimetrend na huyo producer wake, kuna dada pia alinitafuta. Nafikiri wanamspoil, sijui wanamuonga. Kwa hiyo wanawake wengi wanao date nao ni watu ambao ni single mothers kama mimi, lakini ambao labda wanapenda vibenten. Kwa hiyo labda hiyo inambana pia yeye kuwa na mimi na ukaribu na mtoto, anaogopa kuharibu mahusiano na hao wanawake zake. Maana wengi wanakuwa hawajiamini, wananitafuta wanahisi tuna date labda. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye bado ana mambo mengi, hawezi akawa baba bora kwa mwanangu. Yeah.
Wakati una date na Ibra alikuwa anakuchukulia kama sugar mami kama ambavyo umesema?
Hapana, alikuwa ananitreat kama girlfriend wake wa kawaida. Yeah.
Alikuwa anakutunza, alikuwa anamtunza?
Alikuwa ananitunza kiukweli, yeah.
Alikuwa anakuspoil, alikuwa anamspoil?
Tulikuwa tunaspoiliana maana alikuwa hana hela kiivo kwamba anaweza kanispoil sana. Kwa hiyo nilikuwa nikikwama ananisupport, akikwama namsupport. Yeah.
Kuna interview ulifanya nikaona umesema kuwa Ibra ametoka Konde Gang na vitu kama hivyo. Hii imekwaje? Is it true kuwa Ibra ametoka Konde Gang na nini?
Yeah, Konde Gang this time haipo. Yaani haipo kabisa. Nafikiri labda Konde atajipanga tena kufungua tena kampuni, lakini sasa hivi kila mtu anajimanage mwenyewe. Yeah.
Hebu nifafanulie kwa ufupi. Konde Gang sasa hivi haipo, labda sijui na nini. How?
Ah, okay. Actually Konde Gang imekufa and aliwaweka kikao kwamba kama kuna mtu anataka atangazwe kama ametoka ili apate management mpya sawa, ila kama mtu anataka aendelee kutumia ile kivuli cha Konde Gang pia sawa. Kwa Ibra na Angela wakasema sisi tunaendelea kutumia hivyo kama tuko Konde Gang, yule Kili na mwenzio wakawa wametoka. Sasa within one week Angela akaanza tena kulalamika kwamba na mimi nitangaze nipate. Kwa ndo ugomvi kwa umeenda hivyo, lakini naona na yeye sasa hivi wamekubaliana vizuri na yeye ameshatoka. Ila Konde Gang hamna, kwa sababu Ibra anajihudumia mwenyewe video sio na nini. Labda support anayoipata ile kupostiwa na Konde, kuonekana yuko Konde Gang ya, ila haipo ya.
Unataka kuniambia vile ambavyo Harmonize anafanya kwenye kumpost kwenye Insta story, kwenye Instagram account yake ni kudanganya toto?
I don't know, ni makubaliano yao sababu alishawaambia kama unataka uonekane huko under me sawa, ila sitakusupport, sijui video nikulipie, utajihudumia mwenyewe. Yeah.
Moja ya sababu ambayo inasemekana kuwa imemtoa Angela Konde Gang ni kipindi ambacho Harmonize anatoka na Kajala, inasemekana ni sababu za wivu na vitu kama hivyo. Wewe unasema kuwa Konde Gang imetoka na kila msanii ilibidi ajimanage mwenyewe na ndio maana Angela akaamua kujitoa. Hii imekaaje? So wivu wa mapenzi ndio ambao ulimtoa Angela Konde Gang.
Na mi hicho sikijui kama ni wivu, ila ninachoelewa ni kwamba Konde Gang imekufa na kila mtu aliambiwa bwana, kila mtu aangalie anaenda wapi, ila kama unataka uonekane huko under Konde Gang sawa, ila unajilipia mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo Angela alisema abaki, ila kumbe alikuwa hana uwezo huo. Kwa hiyo watu wamemshauri labda kwamba jitangaze ili upate management. Nafikiri sasa hivi amepata management mpya. Yeah.
Alipokonywa hadi account ya Instagram, nadhani imeachiwa hivi karibuni. Unaniambia kuwa yeye alitoka kwa sababu Harmonize alisema Konde Gang imekufa na nini, bado nakuwa nachanganyikiwa na nini hapa.
Hapo sasa kwa sababu alikuwa anataka vitu viende kwa haraka, sababu mwanzo alivyoambia ilibidi watangaze kwa pamoja. Sasa wale wameondoka within one week anaanza kusema na mimi tena nitangaze, ndio ugomvi ulikuwa kwa hiyo walikuwa kama wamemkazia tu kama ile bwana ulichofanya sio poa, ila sasa hivi wamemrudishia account yake. Yeah.
Maisha ya msanii kama Ibra kwenye mitandao ya kijamii yanakuumiza labda?
Na niwezi kwa sababu sina feeling naye, yani kiukweli. Namchukulia kama nani, naweza kusema nilijichanganya tu na mikuzana.
Una regret?
Sometimes yeah, lakini nachukulia kama ni moja ya pia amenifanya nimekuwa mama, nimejifunza kuinvest hela, yani amenikuza kiakili, hicho namshukuru. Ila tu kuna muda na mimi nilijichanganya kuzaa naye.
Na kipindi kile maneno yanasema kuwa picha zinaunganishwa, picha ya Ibra na mtoto wako, wanasema hawafanani kabisa, hapa Ibra kapigwa na nini, ile ilikuwa ikukate.
Na ilikuwa ni kati sababu mtoto anafanana naye. Watu ambao wanamuona yani for the first time lazima wawe shocked. Kuna mama nimewahi kumeet naye, Kumbe alikuwaga sijui anamuuzia Ibra chakula, simjui yule mama. Lakini nilikutana naye place akasema, "Hey, huyu mtoto mbona kafanana hivi na Ibra?" Kwa hiyo ni watu wengine wanaongea ile labda kuniumiza mimi au kumprotect yeye asionekane atoe huduma. Yeah, lakini mtoto ni anafanana naye yani sana. Yeah.
Familia ya Ibra wamemwaccept vizuri.
Yeah, wamemwaccept vizuri, ni washikaji zangu naongea nao kiukweli. Yeah.
Unatamani kudate na mtu maarufu?
Hapana, sitamani. Yeah.
Kuna couple yote mtu maarufu ambao ukiangalia unasema I wish ningekuwa kama wale?
Ah, sijaona sababu wasanii bwana drama nyingi. Kwa hiyo huwezi uka appreciate couple unayoiona mitandaoni. Hujui huku chini wanaishi vipi. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.